Mara ngapi kuja hapa?
Nimekuja mara nyingi sana.
Kuna mwanamke yuko ndani yako, kuna mwanamke wa kipepo. Una nini?
Mwanamke wa kipepo.
Kilala kidogo tu anakujia anafanya na tendo kwenye ndoto.
Baba, hiyo hali imenisumbua sana. Hiyo hali hiyo ikinitokea sana ni tokea nilipokuwa na umri kama wa miaka 17 8.
17 8.
Tokea nilipokuwa mdogo.
Sababu imefika sehemu kuna ugonjwa umekupata ambao uelewi kwenye sehemu zako za siri ya kama usaa kukutoka.
Ndio. Ni kweli baba.
Prophesy. Deeper.
Na tunapozungumza kiuno chako ni kama vile mtu ambaye kimekaza sana.
Ni kweli baba.
Hata kutembea yako kuna wakati unatembea kama mzee.
Ni kweli baba.
Umeoa sasa?
Hapana.
Utaweza kuoa. Lakini leo nitakufungua. Miaka mingapi?
Nina miaka 24.
Yaani usinge kuja hapo, usingekaa uoe.
Nisaidie baba.
Hey! Hey! Out! Hey! Toka nje. Mlete. Come out! Hey! Hey! Come out! Out! Kuanzia sasa mwacho kijana. Achana kiuno chake. Awe mwanaume sahihi kuanzia leo. Na wewe usaa ukate kabisa, uondoke katika jina la Yesu. Amen. Simama. Umeshafunguliwa. Simama. Unaitwa nani?
Andre.
Hebu inama. Fanya kitu ambacho ukifanyaga ulikuwa unasikia maumivu. Fanya. Hebu kimbia kidogo nikuone. Kimbia. Kimbia mpaka kule. Kimbia, njoo. Kwanza umeanza kuwa na hali, ulikuwa unaanza kufanya vitu hivyo?
Hapana baba.
Ukitembea ulikuwa unatembeaje?
Pia yani nilikuwa pia nateseka sana hata kisaikolojia, simwambii mtu yeyote kwa sababu ukifikiria pia ni hali ambayo huwezi ukamwambia mwingine. So baba anasema kwamba yani ni hali fulani ambayo yani huwezi ukamwelezea mtu mwingine. So alafu pia ikawa nikawa naumia sana hata kisaikolojia pia yani kuna wakati pia imefika ni mahali nimefika pia nimekata tamaa baba. Yani ikafika mahali nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2022 hivi, nikaanza kuja hapa. Nikaanza kuja hapa ndo nilipokuwa pia namjua Mungu, nikaanza kumjua Mungu.
Ndio kaanza kumjua Mungu hapa.
Nikawa
Lakini sikukutabiria.
Ni yani mimi kutabiriwa kwenye maisha yangu ni yani ni mara ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza. Baba pia nikawa pia baba, mimi ni mtu wa maombi. Kwanza ni mtu wa kuteseka sana kwenye maisha yangu, sasa ndio maana sioni kama aibu, naona kama kufunguliwa baba.
Amen. Maisha yafunguliwa.